Alhamdulillah. Sasa wana mahusiano maanake wanafanya zina, sio?
Subhanallah.
Hii ni haram, haram. Na Qur'ani Sheikh Abubakar ameweka wazi, anamwambia wala mutakhidati akhdan. Allah amekataza kina mama asifanye rafiki wa chini chini, wala mutakhidati akhdan. Aya ingine Mungu anasema walakin la tuwaiduhunna sirra. Utaka mwanamke kumwoa sio kila siku unaongea naye siri tu siri tu. Ushamjua, ushaongea naye kwa simu, ushakubala naye, ushajua tabia yake, nenda kwa wazazi wake, peleka posa. Miaka mitatu na kumchunguza nini?
Sema anamchunguza.
Mtu kumchunguza Dar es Salaam mzima, maduka duka wanauza spare parts, siku mbili anachunguza. Kwa miaka mitatu anachunguza nini?
Kweli kabisa Sheikh.
Au shetani anachunguza mambo yake. Na shetani anapenda kusogeza watu katika maasi.
Subhanallah.
Si sahihi, ni haram, ni haifai. Na hii tabia watu magharibi, atembee naye boyfriend, girlfriend, nini friend, tunatembea naye, tunaenda hoteli, tunakula, tutarudi nyumbani. Ni ujinga hali ya juu kabisa.
Subhanallah.
Mwanamke mshamkubali, mshampenda, wakati tumuona, sheria anasema unaweza kumuona na babake ipo, ndugu yake ipo. Hata sheria nyingine anasema hata afungue nywele yake uone, wakati lakini nia yako ni ya kuoa.
Ndio.
Ushamuona yeye ameridhika, basi lete posa. Lakini tabia mimi na wewe kwanza tazaa watoto watatu wanne, kwa nini ni shamba hii?
Sawa sawa.
Wewe shamba sehemu una test hii binadamu, sasa mtoto hii ni zina, alafu kana zina. Sasa katika hali hii mimi shida yangu sasa wangu hali hii, maana umri yako hujui utakufa lini, umekufa katika hali hii, utamjibu nini mara wako?
Subhanallah. Tashindwa.
Watu waogope Mungu.
Sawa.
Hii ni kitu ambayo ni yani very danger, ni hatari sana. Unamaasi Mola wako.
Wengine wanatumia samani hii haiko kwenye swali Sheikh, wanatumia anasema bado najipanga kidogo, najipanga mambo ya mazuri ndio nioe.
Sawa na wewe malaika ya moto kule, sehemu ya kuingia moto, sema utakaa wewe level yako wanapanga kule.
Subhanallah.
Watu waogope Mungu.
Subhanallah.
Weka mahali bitu babake amekubali, fungisha ndoa halal kabisa.
Sawa sawa.
Watoto hao wamezaa wewe kwenye ndoa, wallahi hao watakutoa roho wewe mama na baba, watakutesa hao. Wana mtoto haramu watakutesa wakati umezeheka, watakusumbua vibaya sana.
Subhanallah.
Maanake wewe umepata njia haramu. Leo mtu hawezi kuthubutu hao wanarudi swali hivi. Pikipiki ambayo haina namba hawezi kutoka naye barabarani. Pikipiki watakamata.
Kweli kabisa.
Bibi wewe unakaa na mwanamke na nyumba unazaa naye, alafu namba na ruksa ya Mungu huna.
Subhanallah.
Watu waogope Mungu.
Sawa Sheikh.